Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Sasa venye mmeongelea story ya culture shock gani mshaipata ama mko nayo pia sahii? Pia sahii ni mi experience culture shock hata kama nimeishi huku miaka 10. Gani nipatie top 5 ama top 3 yako yenye uko like nipatie mbili.
Mimi naweza anza na mbili before niende kambi. Ya kwanza ni nikiwa tu round before sasa nipelekwe hizo Skellefteå, ilikuwa ni mahali hapa Mashta. Siwezi kumbuka the specific place, but nilistuka kwa sababu mtaani sio normal kupata watu wanapiga mate hivyo katikati ya street.
Okay. Watu
Katikati ya watu, dem na jamaa
okay.
wameshikana, wamenyonyana, wamenyonyana, ninawacheki, wamemaliza, alafu wanatembea kutembea kidogo, like some few steps, wamesimama tena, nini nini, mate.
Wamenyonyana. Naendelea.
We wamenyonyana tena, wamemaliza, kupiga step zingine kabla wajaenda tena sana, ni kama wanakumbuka hii hatukuwa tumemaliza kupiga mate. Niko zile za he, huku ni wapi?
Wale?
Ni wale ulifuataga hadi kwao.
Unajua mtaani sio normal and then
We, tulia utujibu jibu swali ya huyu jamaa.
Ni wale uliwafuataga hadi kwao wakakuitia polisi.
alafu ingine nikarudi nikapelekwa Mbika.
We, ni nani we, sikia, wazi, ya kwanza ni watu wapigana mate.
Aliwafuataga, alikuwa anataka kuona vile hiyo nini itaisha.
Sikuwafuata, nilisimama tu nikaona that was weird, according to sijaitiwa sanse mimi huku.
Ni nani hao walituitia polisi yenye huyu jamaa anasema? Okay.
Wenye ulifuataga wale nini pale moshi
Sijaitiwa sanse.
Aha, okay.
Unajua ni Mashta hapa, lakini I cannot remember the specific place, lakini nakumbuka place yangu ya kwanza kujiwasha ni Mashta.
Ni wapi? Okay.
Then nimejiwasha, nimepelekwa Mbika.
Ya pili.
Mbika nimepelekwa kwa keja, tunaishi na Mueritrea, tunaishi na Muafghanistan, alafu na mimi. Tulikuwa watatu lakini. So unapewa ka space kako ka fridge. Culture shock ingine ni eti sisi tunakuja from different background, okay? So it is normal kwa mtu anaamuka, hizi culture zingine unapata Mwarabu anaamuka ile sink anaosha uso, anatema mate, anaosha miguu hapo. Unajua mimi kwangu hiyo si hygiene, what the hell, ama tuko na bafu but why are you doing this hapa kwa nini?
Uko like what the hell? Tuko na bafu mzee. Kwa sink.
So hiyo ilikuwa ni challenge ingine kwa sababu sijaona vitu kama hizo, unasikia?
Shit.
So ingine pia nilistukaga ni eti mimi ni mgeni, nimeomba huo Mueritrea kidogo na kizungu ya kuunganisha hapo, ni aje 1 2 3. Tukaenda kwa duka, akanionyesha pali duka iko. Sasa mi niko na nyake kidogo, hii nyake inakaa fiti, nikainunua. Kumbe nimenunua nguruwe, nikaenda nikapika. Nasikia jamaa akiniambia kizungu yake ni mbaya, sikumuelewa vizuri. Ananiambia hii nini sijui nini. Kumbe nilibuy nguruwe.
flex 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 ile,
Na alidishi.
Alijua azii.
Lakini sasa hivyo.
Skiza, shida ilikuwa wapi?
Shida nini?
The next thing, hakuna mtu anataka kushare sufuria na mimi ama any sahani. Kila wamejiekea kando. No, nashindwa rada ni gani?
yani ni sensitive.
Manzee ninge nice mbaya.
Huo ni kula nguruwe.
Si ndio nakuambia saa Waislamu na
Umekula nguruwe sijui nini. Nikaona wa. Kwa hivyo hizo ndio vitu zilikuwa zikinini.
Vitu zangu ningejua ile sufuria ni yangu. So nikiiosha hakuna mtu ataigusa.
by the way, huko
Unajua hizi vitu zilikujaga zikabadilishwa style. Saa hii kuna time ilikuwa mtu akijiwasha, time yetu ilikuwa akijiwasha mna share hizi utensils, okay?
Okay.
Lakini ikafika mahali mtu akijiwasha, actually hii mambo ya migrants ukiona nini gava inakaa ngumu, ukijua inawa cost sana, ikakuwa kuna pahali watu walipigana kwa sababu ya issue kama hiyo.
Okay.
Mimi ni Mkristo, ninakula nguruwe, but it was an accident, hata sikuwa nikijua ni nguruwe, lakini ilikuwa tamu.
Okay.
Unasikia? Unapata mtu akienda kujiwasha, kuna time, kuna generation ilikuwa ukijiwasha unapewa kila kitu yako, sahani, sufuria, nini, kila kitu mbili mbili, of which ni costly kwa migration, unanipata?
Sahani, sufuria. Of course. Of course.
And the last culture shock after sasa nimepatana na watu wa Skellefteå, mabeste, tumeenda wamenipeleka akina Shuba bado. Manze mi big up huo msee sana kwa sababu alinivutisha line sana.
Shuba, big up yourself, Joe.
Tumeenda bash, sitataja jina lakini nakumbuka hiyo hao, nakumbuka the person. Ilikuwa na dem mlami, ilikuwa na dem pointi.
Akuna chali yake pointi, tulikuwa tumeenda kwa mother fulani tunakata maji.
Dem ni mpointi.
Lakini ako na watu pointi, lakini waliachana na mzee wake.
Okay.
So mother ametuita party juu ni Mwafrika nini nini nini, akina Shuba wakaniambia twende, tukaenda.
Ah. Ah, huyo dem ni mtrue.
Huo mother si dem, huo mwenye nini. Mimi nilikuwa mgeni, akina Shuba ndo waliitwa wakani.
Ni mwenye tulienda kwake last time.
Nani?
Si tulienda kwa left tukalala kwa Ah, si chore.
Tukwenda kwa huo mother. Z.
Huyo mother maicha kupigia ni mother fulani alikuwa amededi sana. Hata alimnunulianga
Ngojeni nimalize hiyo story, msikie pale hiyo story ina nini.
Okay.
Huu mother si mother wa mtaani, ni mother ni mu West Africa I think.
Si ni ule alikuwa heartbreak.
Okay, ah, basi si yeye.
Unasikia? So alikuwa amezaa na mlami, ako na daughter. So tumeenda kitchen, mimi sijui, mimi sikati maji, kumbuka bado hata sijapatana na hawa watu, mimi sikati maji.
Mlam point.
Tuko kwa kitchen kama hii tunakata maji, alafu straight pale ni room. Huu daughter huu dem akakuja na chali yake mlami. Huge. By the way walikujaga wakamariana, I think they are still together mpaka wa leo.
Okay.
Hiyo time nikisikia wako around 17.
Yes.
Si tunakata maji hapa kidogo, nikaona wamejipiga, tunawaona wakaenda wakajipiga kwa hiyo room na ikafungwa. Ujue dem ameenda na chali
Hapo hapo. Na jamaa
Na chali.
kwao. Hiyo kwangu ilikuwa ni weird.
na mother ako hapo.
Ako kwa kitchen na stima ikazimwa, niko zile za hiyo kitu inaweza happen mtaani.
Ngumu.
Dem ati sister yako ameleta mtu kwao.
Ngumu. 17 years. Na mama yake ako kwa hiyo keja. Very hard.
Kakatembea kidogo ikakuwa ni aje tunaenda to the next stop. Huyu mother akataka kuchota mmoja wetu. I wish ingekuwa ni mimi. Nasikia tu akibembeleza nani, si tukae.
Nikibembeleza nani?
Sitasema ni nani.
Sasa umepiga miaka 2.
Lakini mtu alikuwa akibembelezwa ni nani? Joji ndo aliambiwa. Hiyo time nilikuwa mgeni.
Okay, si ukae yani tu.
Sasa ushapiga.
Joji ndo alikuwa akiambiwa ni aje, si ukae hapa tuendelee kukata maji. Joji akalia zi, tukiwa kwa dinga analia, mimi siwezi piga nini imebiti hivyo. Niko zile tu najiambia kiroro, angenipiga jokes.
Sasa umepiga miaka, ushapiga miaka 3.
Zi, nilikuwa mgeni.
Anataka ma zero mileage.
Nilikuwa mgeni bado, nilikuwa siguzi pombe anything, mimi ni tu soda twangu ninakunywa hapo. So tuambie wewe culture shock zako.
Virgin.
Ni vitu okay, ni similar like ni hizo kuna hizo ni hizo vitu same tu.
Ongea kwa mic.
But mi ile ya kwanza yenye ilinishock nilionanga majamaa wawili yani kwa station.
Kwa train station.
Yes. Tukiwa na beshte yangu, beshte yetu anaitwa Mavo.
Okay.
Same thing.
Ilikuwa ni area gani huko juu?
T Central and pale chini tu.
Same thing wanapiga na mate.
Kwa hivyo hiyo ni after tusha relocate.
Wanapiga na mate serious.
Eh.
Mpaka Mavo na jam ati tuende tuwakute.
Mbona?
Like unajua hujazoea, wewe ni mgeni.
Ah, culture shock.
So uko shocked, hizi ni gani?
Hiyo ni 20?
Kitambo 2013 or 2012.
20 Z, 2012 tulikuwa Skellefteå bado.
2013. 2013.
Juu after
2013 ndio tulikuja Stoki kufanya job kwa huko.
kwa fadhi.
So hizo ndio vitu zilianza kutu like hatukuwa tumezoea, but with time unaanza zile za okay, kitu ya kawaida juu kila mtu, hakuna mtu ako na shughuli.
Hapa kila mtu ana mind business yake.
Ni normal. Kila mtu mboka yake.
Alafu kitu ingine unaona kama Wakenya vile tunakujanga tuko aggressive, hatuko kama Watanzania. Watanzania atakuja kuambie samahani,
Kakangu.
naomba. Si Wakenya unajua tunakujanga na ile buda, wacha nichukue hii nini yako kwanza nakuletea.
Hebu nidunge. Eh. Ya kuletea.
Kwa Mkenya, kwa mtu mjanja of course, unaona ufala amechukua brongo yangu anarudisha. Lakini sasa hizo vitu zilianza kunishock. Nikienda kuchukua kitu ya mtu si wa
Ya mtu.
MTZ.
kutoka, si hata MTZ, si Mkenya, anatoka tu hizi nchi zingine different countries like ikuwe ni Europe ama nini, alikuwa anakasirika for real.
Mkenya, si Mkenya.
Hiyo riba ya kuchukua kitu.
Shika moto, unashika vitu zangu nini?
Yani inakuwa ni case. Mpaka nikaanza kusema ai, anania wengine wanakuita, unajua how embarrassing hiyo kitu. Yani mtu anakuita anakuambia ni aje, hii kitu ni yangu, si ndio? Unakuja unaniambia tafadhali enda, mpaka ananiambia we rudi huko, kuja niombe tafadhali, naweza chukua hii?
Niombe.
Anakuambia no, cannot.
So ngoja, si ulipiga yako, ngoja.
Imenikumbusha
Mandole ningemwekea kwa hiyo uso yake wallahi.
Hiyo ni sasa ingine yenye mimi ile kitu iliniembarrass kabisa mpaka sasa nikasema, nikajiita mkutano. Siku moja, sikumbuki nilikuwa wapi, but si unajua sasa vile si tumezoea mtaani, unakula ndizi unatupa tu maganda kule unatupa. Nilichukua nilimaliza, sijui ni nini nilikula, nikatupa kitu tu hivyo. Mtoi alinikimbilia, mtoto mdogo,
That was embarrassing.
Yani embarrassing.
mbele ya watu,
Hey, we.
akaniambia na Kiswidi, "Excuse me."
Umesahau.
Ah, nikamwambia sielewi. Akaniambia, "You speak English?" Mtoto mdogo ako kama miaka 6. Akaniambia, "You cannot throw this on the floor."
Yeah, you have to pick it.
Akaniambia, "Take it." Kila mtu ameniangalia, watu wazima wameniangalia.
Mzee hapo ulichoma.
Nikachukua. Akaniambia, "Put it there."
Kwa dustbin.
Unajua mtu uko na akili huwezi shautia mtoto, watu wanakuangalia.
Hawezi. Wanakupima.
Boss, nilichukua nikafungua ile nini nikaiweka hapo. Pia pole, sitarudia tena. Hiyo kitu haijaitoka kwa akili yangu, haijawahi.
Tangu hiyo siku. Lazima.
So hapa hivi unapata watoi wanafundishwa mpaka wanapatiwa certificate ati wewe uko na PhD in environmental kila kitu.
Of course.
Ukifanya kitu unaenda sijui kukata mti hapa, anakuambia hufai kufanya hivyo.
Ai, wanafunzwa hizo vitu shule.
Mtaani utaambia mtu mzima nini ati wewe umetupa maganda
Ati mbona umetupa. Si nilikuwa cheki mtaani kuna dere fulani tulikuwa naye kwa Uber. Na amekunywa maji akatupa chupa, nikamwambia, "Hey boss."
Hiyo kitu ilikukatia.
Ilinikatia mbaya, nimwambia.
Ajua mimi nakumbuka kuna time maliza.
Ilinikatia mbaya, nimwambia boss rada. Kwani
Umekaa majuu.
Huwezi.
hawezi weka chupa hapa alafu mahali unaenda uitupe? Kwani itaharibu gari wapi? Space iko.
Akaleta shida.
Ah, yeah. Ah, niko na huyo, acha tu nisisumbue naye. Ah, ulikuwa sema? Wewe ulikuwa?
Mimi hiyo story umetaja ya WTZ, by the way, unajua mostly hapa ukikuja Stockholm na rada yako iko safi, pia na story ya housing, hata kama rada yako iko safi lazima utafute kakeja mtu akombolishe. So mimi nilijipata ninakaa na WTZ. So rest in peace marehemu Nyupi. So nakumbuka kuna time nilikuwa na yeye nikamwambia, hebu nipatie hizo vifungu.
Who are you commanding?
Noma, noma, aliniletea noma mbaya. We nani unaniamuru wewe? Hauna adabu. Sasa hapo nilikuja kuelewa kuna tofauti. Sisi ni wa rude. Nikiongelesha, we sound rude nikiongelesha mtu wa nationality ingine.
Nationality ingine.
So ndio ukiongea hiyo nini nimeielewa na nikakumbuka hiyo incident.
No, yeah.
Akaniambia unaniamuru, yani nileta noma. Nikamwambia mimi sikuwa na ubaya.
Nimekuambia tu nipitishie msee.
Ndio nilikuja kuelewa yeye akaniambia next time sema naomba, yani lazima ukuwe na huo utaratibu.
Samahani,
But
tafadhali
Naomba uniuzie.
sisi tulikuwa tukicheka kwa sababu it's not normal to us ati naomba sijui nini, but ukienda kwa MTZ you need to be that humble.
Sina tena unaomba nini?
Naomba,
But
nisaidie.
naomba nikudinye, yani lazima unyenyeke design, yani naomba,
nigawie. Naomba unigawie. Haina noma.
naomba hizi, unajua lazima ukuwe na utaratibu style.
So
Hata bazo walikuwa wakichekelea mgati vile masanse wa huko wakienda kushika mtu na naomba tuambatane katika kituo cha polisi, anamnini
Naomba nikushike. Kenya ni bare. Yeah.
sa ndio nakwambia sasa, si Kenya tuko na hiyo shortcut like uda ni dunge ebu tu.
jeki is normal.
Sasa mimi wewe ukiniambia sahii hebu nipatie hiyo nini, mimi sioni kama ni, lakini sasa
Tunapitisha. Sasa mi siwezi.
Kwake ilikuwa ni big deal.
kwa
Alafu unajua alikuwa mzae kuniliko we.
Watanzania, kwa Waswidi hiyo si kitu ya kawaida.
Si kawaida.
Wewe hauwezi sema ati unajua Kenya tunaongeaga hivi.
Watanzania wana similarities na Waswidi.
Hapana, hauna adabu.
Hivyo.
Wanakuambiaga straight. Alafu unajua Waswidi ni watu hawana filter, anakuambia direct, wewe unakuaga na ujinga.
Umeharibika. Doing respect. You don't have respect.
Kuna vitu unafanya nakwambia wewe ni ujinga mingi uko nayo.
By the way, unajua hiyo kitu pia ilinifanyikia job nikijaribu kuambia dem fulani Mswidi sijui nini nini, Mswidi alijama, alinikujia akaniambia du får inte skrika så.
So yeah.
Karibia tu mwambie vatu yore fiel, alinileta juu, nikamwambia iza usheta sina noma.
Kuna matabia zingine nakwambia tangu niende.
Huyo huyo Huyu ulikuwa unamtaka. Wewe sema tu uko.
Mi culture shock, mi culture shock yangu ni time.
Tabia mwitu, hizo ni tabia mwitu.
Nyinyi bado hamjakuwa shocked. Nyinyi mlikuwa mfike saa 8 mkafika saa 8:30. Hata huyu jamaa African timer. Time ndo kitu ilinipiga culture sana hapa. Na mpaka wa leo imekwama. Mtaani nilikuwa nangojea beshte yangu, tumeagana tupatane saa 4. Mimi nimefika 9:50. Msee alikuja saa 5. Alafu kitu ya kwanza kuniuliza ni nini? Umengoja sana?
Mtaani. Mlikuwa mnapatana saa ngapi?
Kupatane saa 4.
Naweza piga nini za?
So culture shock ilikuniniaje juu we ni mtu wa ku keep time?
Yeah, piga haina noma. Ni ya nicotine ama? Fungua hapo basi.
Hapana, haina
Una keep time.
Haina nicotine.
haina nini.
Okay.
Una keep time.
Yaani haina, hii ni ya nataka tu nika.
Culture shock ni ku keep time.
We ni mtu ku keep time.
Unataka tu kukaa cool. Ya Gen Z.
We ni mtu ku keep time.
Mimi ni mtu keep time. Ukiniambia nifike saa 4,
Hiyo nayo mimi sijawahi ona.
9:45 niko hapo.
Hiyo ni wacha nikusifu. Sijawahi ona jamaa anakuanga na discipline kama we. Mimi
I see, mimi tena ni
we ni umbwa.
Huyu jamaa ni dogi.
We ni umbwa. We kwanza vile ulinipiganga, vile ulininyonganga pale Raonda, siwezi sahau mimi.
umeniekelea.
Alikupinji.
Huu fala.
Endelea na sifa za utu usikie.
Dife, huu jamaa sijaiona jamaa amekuja huku within 5 years ana behave kama system.
Huyu jamaa alikuja vitofauti na sisi. Sisi lazima tungepitia mashortcut mingi.
Hapana. But still it has to, hata unaweza kuja hapo kuna kila kitu. Ni watu wangapi wamekuja hapo kuna kila kitu lakini wanarudishwa?
Kweli?
Nani unajua alikuja na kila kitu akarudishwa?
Ninajua watu wengi, sitaki kutaja watu, but ninajua watu wengi unakuja hapa unapata kila kitu on a silver plate, unaona huyu jamaa angekuwa ni jamaa ati sijui nini nini, si angeenda aanze ma drugs, aanze nini, but yeye alikuwa anajua kitu anataka.
Hawa integrate.
Ali kitu ili
Ukuja na goal. Hata mimi nilikuwa naambia Mike, kuja na goal ni possible.
nini ya kwanza mzee, mi napatana na wewe, tuko tunafanya job, of course tulikuwa tunafanya job na wewe Ika, mimi, wewe, Mike, Willy, beshte ya Willy ule alikuwa anaitwa
Ika. Willy.
Alpha.
Alpha. But ujue kati yao wase wote wewe sikuwa nakujua, but huyu jamaa alikuwa ana follow up, akisema kitu ana follow up like to a point huwezi taka kumdisappoint. Wewe unaweza fika last minute useme aniaje sikuji. Last minute hakuna siku huyu jamaa ambaye aniambia wewe inakaa hii form haitaweza. Different atakupigia, angekupigia simu, ngoja.
Mzee, nilikuwa na stress mingi sana, huwezi niekea lawama.
Ninaelewa. Mimi sikuwekei lawama. Ninasema hakuna mtu nimewahi patana. Unajua mimi kitambo nilikuwa na mabeshte, circle ya mabeshte wengi. But I think with time ama age inafika hutaki ku make friends.
Time ina reduce.
But huyu jamaa naweza sema tulikuwa friends within a very short period of time, because kama mnapatana kesho kwa Willy, atanipigia simu leo jioni aniambie ni aje kesho bado tuko on.
Imagine, automatic iliingia tu.
Namwambia ati kesho basi mapema tupatane. So difference unaona ni yeye anakupigia leo jioni anakuambia kesho tuko on, wewe utanipigia asubuhi niambie shit, haitaweza. Hata utoi usemi ni kwa nini haitaweza.
Hiyo hata mimi nakusupport.
So huyu jamaa aliadapt very fast.
Shukran manze, shukran.
Sisemi ati wewe uko na advantages zako. Ni vile nakumbukanga zile vitu umenipiganga ma character development ndio ina
Kila mtu ako na nini yake.
Unajua the same thing hata mi nilimwambiaga vile nilipatana na yeye, is such a disciplined guy, kwa sababu kitu ya kwanza vibe alinipatia ya kwanza ulinikalia mode macho ine nywele umechanua alafu
Mwenye macho na nywele.
Odijo.
umezipiga piga hivi. This guy niko na huyu jamaa
Lazima ukichanua lazima uipige hivi, otherwise haiwezi.
Lazima ni form.
ako na adabu, yani kuna vile tu ni mdecent, si kama Octopizzo, ana ukora ukora mingi, unajua hiyo inafaa ujipigie mapararira, si
Si kama huyu.
Hebu
Manze, big up to myself, big up to myself
kuja kuja inakuja.
jipigie makofi.
manze. Najipiga manze, niko humbled, shukran jo.
Lakini kuna kitu moja mi huwaga ninakulaumu. Unajua mi nikitoka mtaani, wewe
Unalaumu nani?
Kutoka mtaani.
nikitoka mtaani I was this disciplined guy, nilikuwa tu na adabu bana.
Ah, huyu jamaa ndo alikuwa bad influence ni huyu.
So huyu jamaa tumepatana huko Lycksele. Mi nilikuwa tumepatana Lycksele, kila mtu ako na situation yake, lakini kila siku nikitoka kwa Fuba, Kila siku nitoka kwa fuba na napata huyu jamaa kwa hapo ananiambia kwa mlango, ni aje jo Mori, umekaa sana huko, kwani rada ni gani? Kila siku.
Alikuwa na nyonga nini?
Wewe
Kila siku. Nashindwa ni nini huu fala? Kila siku ananiambia hivi.
Mamanki huko ndani zinalia siri.
Zina dead.
Sasa siku moja nikapiga test. Shida zote zikatoka hapo wala. Yaani huyu ndo alifanya ninyonge. Mimi nilikuwa sijai nyonga mtaani.
Ulisikia tu stress imetoka.
Nilisikia tu nikaa nimezaliwa tena.
Lakini wacha nikuulize different. Different, wacha nikuulize. Mwanaume, okay. Hatusemi ati hatufai kukaa kwa bafu. Mbona mwanaume kae kwa bafu dakika 15?
Dakika 5 mshatoka.
Na bafu iko separate na choo.
Lakini according zilikuwa same.
Ziko same.
Hakuna.
Huku hakuna bafu iko separate na choo mzee.
Hiyo yenye tulikuwa nayo ilikuwa nini? Sasa fala
Hakuna kitu kama hiyo majuu.
Kuna makeja, keja ukipata keja ziko na more than 3 bedrooms
alikuwa
Ziko na separate.
zinakuanga na choo extra.
sasa hiyo ilikuwa 3 bedroom.
Lakini hiyo choo, kuna choo mbili,
2 bedroom.
kuna choo mbili, moja tu ni choo na ingine ni choo na bafu.
Sasa mimi nakwambia, si mimi nilikuwa huko. Zilikuwa separate.
Okay.
Alafu jamaa kitu sikuwa namwaminigi, si tulikuwa na hizi sabuni za kawaida. Yeye alikuwa na Dettol Cool. Kwanza ile ilikuwa na ile ilikuwa inanukia ile.
Huyu jamaa alikuwa anaingia na maflavor.
Wewe niambie. Alafu anaingia na ile nini ya watu hii inaitwa aje ile baby.
Ya P Diddy.
Uko na ujinga, but I miss those days.
Wait.
But ukisema kusema ukweli, so unajua sisi, mimi nilisoma boarding.
Hiyo ni si.
So tuliwaga na hizo
Kwa hivyo hiyo mkono yako ulikuwa umeizoea.
sasa boarding, wewe niambie. Mzee, unasoma boarding ilikuwa ni majamaa peke yake. So like we niambie ile energy yote tulikuwa nayo udu.
Sasa swali yangu ni hii, umezoea kuona majamaa uko boarding. Unajua kunganyo inakujaga na meditation, lazima kukuwe kuna ile kitu na nini ndo sasa
Lazima ukuwe na picture.
Kuangalia si tulikuwa chuo ilikuwa ni madem walikuwa day, alafu majamaa kwa boarding.
Boarding.
kwa hivyo unanyonga tu na mtu uliona.
So madem maikos like jioni hao wanatoka wanaishia, nyinyi mnabaki
Mabaki preps.
Mzee, mko yako iko chini. Kama mko na madem day na wakanasoma shule yenu ilikuwa ni mix na bado unanyonga, ulikuwa chini.
si hivyo.
Angekuwa akipiga tu maidhaa before aende mtaani.
Wacha nijitetee, si unipatie chance.
Ai, aji.
Mi sisemi ati moko yangu ilikuwa chini, lakini unajua high school ni high school.
Okay, jitetee.
Ah, ni high school kweli.
Maikuso wa high school si ati ni hawa maikuso huku nje wamepigwa.
Sema ukweli, ulikuwa kukam.
Ah, ah.
Alikuwa
Kiswahili ulikuwa
Mi naye
anaogopa nini?
ukijifundisha. Si ulisema huyu msee alituambia alisomea ushago, akakuja kusomea
sura okay, wacha tu
Kuja seko form 1.
form 1 ukakuja Nairobi. Tuambie ukweli.
cheki, nilikuwa na tuseme hivi, nilikuwa romantic but haikuwa ina work Nairobi
Alikuwa na accent.
Juu ya
juu ule dem nilikuwa nimependa ni dem wa mtaa na nilimproposia na ndizi. So hiyo
Kaki. Ome.
unajua hiyo ukipatia dem Kisii ndizi, boss huyo,
Yeah, ni hivyo. Hiyo chapter umefunga.
sasa na mandizi ndio mko nazo huko mingi.
sasa nilimpatianga nini, hiyo kitu ilimkatia. But ukiangalia vizuri hiyo ni kwa Roma. Ukipatia mzungu ndizi hapo umwambie unampenda, ay, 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 unasikia huyo anasema ni wewe.
Atashangaa we rada.
Ndizi. Mlami ndizi. In either way.
Vitu kidogo, yani vitu zenye wana consider romantic si vitu kubwa.
Hiyo ndio point yangu.
Culture shock ingine nilikuwa nayo ilikuwa chuo. Chuo nimeingia chuo tumeambiwa, "Hey Freddy, can you read the first paragraph?" Sasa hiyo niko new, nimekam hiyo period ya nilikuja March, nikaingia chuo April, nikaingia summer school. So kuingia summer school hapana, språk gymnasiet.
SFE ama
Kuingia summer school nikaingia sasa gymnasiet, språk introduktion. Hii inaitwa language introduction. Mtu unafanya test. So hiyo summertime nilikuwa nimechambua hiyo kitabu, nimechambua hiyo test ilikuja pa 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 pa. So
Yani we ni chopi tuseme.
wakanipeleka class ya wase wameishi already one year. Unanipata? Wase wenye wameishi hata 2 years.
Adaptation yako ilikuwa very fast.
So nikaingia nikaambia Freddy, "Can you read the first paragraph?" Kwa Kiswidi nikasoma. Ikaenda mse next, "Can you read?" "I don't want."
Mswidi ama mtu wa kukaa.
Anaogopa
Ah, msomo. "I don't want. Why?" I just said I don't want. Lakini unasikia Kiswidi yake iko poa.
kuna vile ni
Anaongea jag vill inte.
Confident.
Unajua au ni msee amekuwa hapa before.
Confident.
So lugha already ako nayo, lakini unajua unaweza ongea, lakini unafaa kuonyesha kwa exam.
So ndio unaonanga wanakuanga na read,
S S
And writing.
listen,
Exactly.
and write.
And write.
and talk ama ile kuspeak.
Kuna exactly, kuna read and writing.
Yes. Right.
Sasa hiyo kuna listening na kuna sasa språk.
Listening. Yeah.
Sasa hiyo mnapatiwa topic wase watatu, mdiscuss hii topic 30 minutes, alafu mwalimu amekaa anawasikiza.
Zote lazima. Yeah.
So niko like nangoja mwalimu areact.
Jamaa amekata.
React. Huyu jamaa amesema asomi.
Mwalimu hata hana shida, anaenda next.
Okay, next.
Ni watu wazima.
Juu ni right yako kukataa.
Sio ndio culture shock ingine. Mjamaa amekaa tu ana nje.
Like,
Mmoja anamwambia
juu hata mimi
Language ilikuwaje kushika? Kwa sababu pole kwa kukata, sisi kama Kenyans tunaongea Kizungu and nilikuja kurealize non English speakers, adaptation yao ya language.
Kizungu ilikuwa rahisi juu ya hiyo.
Hata saa hii mtu tulikuwa class moja na yeye mwenye hakuwa akielewa Kiswidi hata kidogo, especially from Afghanistan, mtu anaanza kujifundisha kuandika from scratch.
oh,
Their speaking of the languages is iko more better than mine, hata na kuandika.
no.
Mtu wowote amekuja kutoka nchi yenye hawaongei ngoso,
Is it?
Kizungu.
sijui ama wewe ilikuwa affect.
Aya, ni kweli juu unajua, okay, point yangu naweza sema ni sisi tukitoka Kenya tunakuanga confident. Sihitaji kujua Kiswidi juu naongea Kizungu.
Ai, ni kitu rahisi.
Kitu ya kwanza, uko proud like unajua Waswidi wanaweza ongea Kizungu. So unaona unakuwa lazy. Kama mimi ama nijiongelee, mi nilikuwa najua mi naongeanga Kizungu.
Uko set.
So lakini sasa inakuwa ni blunder juu Waswidi hawataki kuongea Kizungu au wanaongea lugha yao.
Sio kama wewe kwa sababu
So ukienda job wana prefer mtu mwenye anaongea lugha yao than mtu anaongea Kizungu.
Of course.
So afadhali uongee broken Swedish juu wanaona at least unataka kuishi huku,
Bora unaonyesha unajaribu. Unajaribu.
unataka kuinteract.
unataka kujua culture yao,
Nilikuwa nasikiza debate, sijui kama nyinyi mnafuatilianga hizo madebate za ma leaders. Nilikuwa nasikia party leader debate za huku, ma president, watu wenye wanataka kuwa president wa hizo the hugest parties za huko. So discussion yenye walikuwa wana discuss ilikuwa mostly immigration. Wanasema how comes mtu ameishi hapa 11 years, 12 years, 13 years, 14 years, lakini kila saa anaenda chuo, kila saa anaenda hospitali, kila saa anaenda mahali, lazima itafutiwe tolk.
Talk. Hawaja integrate.
Lazima tolk ni translator, lazima watafutiwe translator. The same same family wako na watoto karibu wa sita na hawataki kupeleka mtoto dagis.
kufuatilia like
So unapata lugha ya watoto pia
ni lugha ya huko kwenu.
wakianza shule ndo wanaanza kufunzwa. Unajua wakienda förskola, förskola ni kama nursery. Wakienda nursery school hapo sasa wanaanza kufunzwa hizi kuimba mawimbo, police, min kropp, rör inte, unanipata?
Kila kitu, yeah. Top.
Stop min kropp, stop my body, vitu kama hizo.
Yeah.
Lakini unapata hawa immigrants hawataki kupeleka mtoto chuo, na yeye mwenyewe aongei na mtoto Kiswidi, wanaongea kilugha yao.
So hatutaki, yani watu hawataki kublend in.
So unapata mtoto inafika ile time sasa anaanza kufunzwa hizi vitu, inakuwa ngumu.
Ni kweli. So ndio unasikia wanasema hata mimi kama ile example moja naweza toa ni ati upate kuna mtu amekuja Kenya ameishi huko 10 years na hawezi ongea Kiswahili, lazima uongee naye Kizungu.
Unanipata? Kizungu.
Hiyo I sound hautaki kuintegrate na nini.
Yeah.
Sisi tumekaa hapa since 2011.
Inakuwa hiyo.
Unajua mimi ilifika time we mtu ananiuliza umekaa huku how long, anaona tabia yangu nina behave kama mtu wa huku, but still siongei Kizungu.
Anashtuka.
So anakuuliza umekaa huku how long, inabidi ninadanganya.
Ah, aongee Kiswidi.
So nikakuja kuona ai, hii ni upuzi.
Ah. Ikabidi umeanza
So nikaanza mimi Kiswidi nilikuwa najua, but ile pride yangu Kizungu naweza ongea Kiswidi ikuwe broken, wacha niongee Kizungu.
kuongea ni Kizungu.
And
So nikafika mahali nikasema ah, Si lugha yangu.
Mm.
So nikaanza kung'ang'ana nayo. Kumbe ile kung'ang'ana nayo ndio ilinisaidia.
Mm. Mhm.
Sasa sahii hata sijaligi. Hata nikiongea broken, hata wazungu hata wanakuwaga wazuri.
Ah, wewe bora umenielewa.
Hawachekagi,
Mhm.
Unajua
anakucorrect. Anasema hata kuambia umesema vibaya,
Mm. Ni kweli.
hata kama ni
utaisema vibaya, ataisema vizuri. So we kama ni msmart unajua
Exactly. Utashika hapo nimefohodha. Alafu kenye mnafaa kujua na ndo kenye immigrants wengi hawajui. Hii sasa naongelea watu wenye wanaelewa Kiswahili juu sasa si wote watanielewa. Sisi we are more smart than hawa majamaa. Hawa wanajua tu Kiswidi na Kizungu. Wewe unajua Kikuyu, Kiswidi, Kizungu, Kiswahili.
Kiswahili lugha mob
Una Kijaluo unasikia zingine maword word 1 2 1 2.
ama hizi Bantu languages,
Unanipata?
Mm.
Kisapere ni kama Kikisii, ni kama Kikamba, ni kama
Kisapere ni kama bas. Unanipata? So akili yetu actually tuko sharp. So watu wanafaa kuwa proud wanajaribu hata hiyo broken English, hiyo broken Kiswidi, unanipata?
ujue sasa shida unajua
Mm.
Dare, the more you dare, the more unalearn.
shida ina.